Are my shepherd, my shepherd, my shepherd. You are my shepherd, my shepherd, my shepherd. That's why I praise you in the morning. That's why I praise you in the noontime. That's why I praise you in the evening. That's why I praise you all the time. You are my Jesus, my Jesus, my Jesus. You are my Jesus, my Jesus, my Jesus. That's why I praise you in the morning. That's why I praise you in the noontime. That's why I praise you in the evening. That's why I praise you all the time.
Baba, kwa jina la Yesu Kristo, Mungu wetu, tungetaka kuenzi jina lako, kutoa shukurani, kusema unastahili, kwa sababu maisha ya Mkristo ni maisha ya kutoa shukurani, kwa sababu ya neema kuu sana ambayo ilituletea wokovu na ambayo inatuendesha katika haya maisha, ikiendelea kutuingiza katika kilindi cha neno la Mungu. Asante Baba, pokea sifa na shukurani. Ninaomba Bwana, kupitia neno lako utupatie msaada, msaada wa kiroho Bwana, uweze kusema na nafsi zetu, uweze kutukirimia mahitaji hayo ya kiroho. Mungu wetu, wewe ndiye unajua kuponya nafsi na kuinua wale ambao ni wanyonge na kufariji wale ambao wamevunjika moyo. Ninakualika kufanya hivyo Bwana, kwa jina la Yesu Kristo. Ninaomba ya kwamba ujitwalie mamlaka juu ya kila mmoja wetu, juu ya nafsi na juu ya roho zetu na miili yetu Bwana. Mapenzi yetu yavunjike, mapenzi yako Bwana yafanyike. Mungu wetu, ninaomba ya kwamba wale ambao ni wagonjwa uwatembelee, uweze Bwana kuguza miili yao na uweze kuondoa maradhi, kwa sababu kwa mapigo ya Yesu Kristo tuliponywa, na sasa tunaamini jambo hilo na kuungama hivyo, na wewe ni kuhani mkuu ambao unafanya kazi kulingana na maungamo yetu. Basi uguze mwili wa kila mmoja wetu uweze kuondoa maradhi. Tusaidie kwa njia zote. Ninaomba ya kwamba uondoe ushawishi wa yule mwovu miongoni mwetu na Roho Mtakatifu aweze kutawala. Tunaomba kwa imani kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amen. Amen. Nataka kuwasalimu kwa jina la Yesu Kristo, kiamini ya kwamba mko wazima kila mmoja, wale ambao tuko nao hapa na wale ambao wanaungana nasi kupitia broadcast. Naamini ya kwamba kila mmoja ni mzima. Na wakati tumesimama hivyo, ninaomba tuweze kufungua Biblia zetu katika Efeso mlango wa pili. Efeso mlango wa pili, tuweze kusoma mistari michache pale na kisha tupate kuendelea. Efeso mlango ni wa pili. Tusome kutoka mstari wa kwanza mpaka mstari wa sita. Mstari wa kwanza mpaka mstari wa sita. Biblia inasema, nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu, ambazo mliziendea zamani kwa kuifuata kawaida ya ulimwengu huu na kwa kumfuata mfalme wa uwezo wa anga, roho yule atendaye kazi sasa katika wana wa kuasi, ambao zamani sisi sote nasi tulienenda kati yao katika tamaa za miili yetu, tulipoyatimiza mapenzi ya mwili na ya nia, tukawa kwa tabia yetu watoto wa hasira kama na hao wengine. Lakini Mungu, kwa kuwa ni mwingi wa rehema, kwa mapenzi yake makuu aliyotupenda, hata wakati ule tulipokuwa wafu kwa sababu ya makosa yetu, alituhuisha pamoja na Kristo, yaani tumeokolewa kwa neema.
Akatufufua pamoja naye, akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho katika Kristo Yesu. Bwana abariki msomaji wa neno lake. Tunaweza kuketi. Nataka kuongea juu ya mamlaka ya mwaminio. Mamlaka ya mwaminio ndiyo maneno ningetaka kuyazungumza siku ya leo, mamlaka ya mwaminio. Kwanza tunajua wakati tulizaliwa katika hii dunia, tulikuja hii dunia tukiwa wenye dhambi tayari. Nabii anasema ya kwamba ulizaliwa kama umeshindwa na hukuwa na nafasi wakati ulizaliwa, maana tulizaliwa kwa njia ambayo ni ya mapenzi ya kuruhusiwa, sio mapenzi makamilifu. Kile ambacho kinafanya mwanadamu awe mwenye dhambi si kwa sababu ameenda amefanya hivi ama vile, ameiba mali ya mtu ama jambo kama hilo. Ni kwa sababu kwa asili tulizaliwa tukiwa wenye dhambi. Ile namna ya kuzaliwa mara ya kwanza ni hiyo inatufanya watu wenye dhambi. Na wakati tunazaliwa kwa njia hiyo, tunakuja hapa tukiwa ni watu waliokufa kiroho, ni wafu kiroho, ni watu ambao wako katika kizuizi, wako katika jela, jela ya dhambi. Ndio maana Biblia inasema ya kwamba chochote kikiweza kuwa na mamlaka juu yako, basi utakuwa mtumwa wake. Kile ambacho kinakutawala unakuwa mtumwa wake. Na hiyo ndiyo sababu kupitia kuzaliwa mara ya kwanza tunakuwa ni watumwa wa dhambi. Tunatumikishwa na dhambi, dhambi inakuwa na mamlaka juu ya maisha yetu. Ndiyo maana unaona Mungu alikuja aweze kuwa sadaka, aweze kulipa gharama, tuweze kupatanishwa na Mungu, dhambi iondolewe, uwezo wa dhambi utolewe ndani ya maisha yetu, ili tuweze kuwa mmoja na Mungu, tuweze kurithi tena baraka zetu ambazo Mungu alikusudia tuwe nazo kabla ya misingi ya ulimwengu. Na kwa sababu ya kuzaliwa mara ya kwanza namna hiyo, tukazaliwa kwa njia ambayo shetani yeye ndiye alileta katika jamii ya binadamu akipitia yule mnyama, akaleta hiyo njia ya kuzaa watoto kwa hamu ya mwili. Tukawa tumeanguka kwa sababu ya jambo hilo, tukawa sisi ni wafu. Hiyo ni kusema wakati mtoto anazaliwa akiwa mtoto pale mdogo, anazaliwa akiwa ni mfu kiroho, amekufa kiroho, maana ile njia ambayo amezaliwa kwayo ni njia ambayo ni potovu. Amezaliwa kwa njia ambayo ni potovu. Hiyo ndio sababu anakuja amekufa kiroho. Yesu akasema fundisho la kwanza katika ufalme wa mbinguni ni kwamba ni lazima uzaliwe mara nyingine. Usipozaliwa mara nyingine huwezi kuuona na huwezi kuelewa ufalme wa mbinguni, kwa sababu tulizaliwa kwa njia ambayo ni potovu. Na baada ya kuzaliwa namna hiyo, tulipokuja katika hii dunia, vile tumesoma hapa katika Efeso, tukaanza kufuata mfalme wa nguvu za anga ambaye ni Shetani, kama vile wengine ambao wanafanya. Tukaanza kuishi maisha ya dhambi kama watu pia ambao si mbegu ya Mungu vile wanaishi, tukaanza kuishi maisha hayo. Ingawa sisi sio watu wa ulimwengu kwa asili, lakini tulianza kuishi maisha hayo kwa sababu tulizaliwa kwa njia ambayo ni potovu. Na nabii anasema hivi, unajua dhambi ni kutokuamini. Tulizaliwa tukiwa watu ambao hawaamini, na kule kutokuamini kunadhihirishwa kwa njia nyingi tofauti. Wakati tunaona watu wakifanya matendo ya kimwili ambayo watu wanaita dhambi, uzinzi, watu wanalewa na wizi, kutukana watu, uchawi na mambo hayo yote. Mambo hayo ndiyo madhihirisho ya kutokuamini. Kutokuamini ni shina, kutokuamini ni mzizi, na una madhihirisho yake yanajidhihirisha kwa njia hizo. Na hiyo ndiyo sababu huwezi kuambia mtu aache dhambi moja apate wokovu. Ikiwa kwa mfano mtu ni mlevi na anakunywa pombe, mwambie sasa acha kunywa pombe ili sasa uokoke kwa vile umeacha pombe. Kile ambacho unajaribu kufanya kwa kufanya hivyo, unajaribu kuondoa matunda ya dhambi na hujashughulikia lile shina pale ambalo linazalisha haya matunda. Lakini wakati Mungu anakuja kuokoa mtu, analeta Injili. Na Paulo anasema hivi katika Warumi mlango wa kwanza mstari wa 16 hapo na mstari wa 17, ya kwamba sionee Injili haya, maana Injili ndiyo uwezo wa Mungu wa kuokoa kwanza watu wa mataifa na kwanza Wayahudi na kisha watu wa mataifa.
Lazima neno liletwe liweze kuondoa lile shina la dhambi katika nafsi ya mwaminio. Ili shina hilo likiondolewa, sasa kutoka hapo hutakuwa na haja ya kuambia mtu acha kuvuta sigara, acha uzinzi, acha wizi, acha kutukana watu. Hutakuwa na haja ya kuambia mtu hivyo, kwa sababu ukiondoa shina, matunda hawezi kuwepo kama hakuna shina. Hayo mambo yanaondoka moja kwa moja kama shina la dhambi limeondolewa. Na hiyo ndio sababu hatuwezi kuhubiri matendo ya sheria. Biblia inasema ya kwamba hakuna mwenye mwili atahesabiwa haki kwa matendo ya sheria. Ukiambia mtu timiza hili na hili sasa ili uokoke, hakuna jambo umemwambia kwa matendo ya sheria. Tunaokolewa kwa neema, sio kwa matendo ya sheria. Jambo la kwanza ni kusikiza neno la Mungu. Neno hilo linatufanyia kazi, linaondoa ya dhambi katika maisha yetu, na likiondoa asili ya dhambi, sasa yale matunda hayawezi kupatikana tena. Matunda yale yanaondoka kwa sababu tumefanyiwa kazi na neno la Mungu. Kwa sababu tumefanyiwa kazi na neno la Mungu, matunda hayo yanaondoka. Kwa hivyo ningetaka kusema hivi, dhambi, na hakuna mtu mwenye dhambi anaweza kumcheka mwingine kusema ya kwamba yule ni mwizi. Ikiwa yule ni mwizi na labda mimi ninasema uongo, basi siko sawa ati kwa sababu yule ni mwizi lakini mimi nasema uongo, kwa sababu dhambi inadhihirishwa kwa njia tofauti tofauti. Na hakuna dhambi kidogo mbele ya Mungu, hakuna dhambi kidogo, kwa sababu Biblia inasema hivi katika kitabu cha Warumi, mshahara wa dhambi ni mauti. Inasema hivyo. Kwa hivyo huwezi kudunisha dhambi ukasema hii ni kidogo. Mambo haya yanatokea kwa sababu mwanadamu katika nafsi yake kuna ile asili ya kwanza, na wakati nabii anaongea juu ya hii asili ya kwanza, anaongea juu ya hii asili kwa njia nyingi tofauti. Kuna mahali anasema ni yule utu wa kale, kuna mahali anasema ni yule mume wako wa kiroho wa kwanza ambaye alikuoa kwa lazima bila mapenzi yako, kwa vile ulizaliwa katika dhambi. Kuna mahali anasema ya kwamba ni nyoka ambaye yuko ndani ya nafsi yako. Kuna mahali anasema ni yule mtu wa kale. Wakati nabii anatumia matamshi hayo tofauti tofauti, anaongea juu ya jambo moja ya kwamba kuna dhambi ambayo tulizaliwa nayo na imefungamana na nafsi zetu, na hiyo ndio inakutawala ukiwa katika haya maisha. Na hiyo ndio sababu fundisho la kwanza ni kuzaliwa mara ya pili, ili uweze kuona ufalme, ili uweze kuingia katika ufalme. Fundisho la kwanza katika ufalme wa mbinguni ni lazima uzaliwe mara ya pili. Lazima uzaliwe. Yesu alimwambia Nicodemus hivyo. Lakini Mungu kwa sababu alikuteulia uzima, anajua vile atakuokoa. Tuliteuliwa uzima kabla ya misingi ya ulimwengu. Na hiyo inampatia mwaminio usalama wa milele, yaani hawezi kupotea na hawezi kosa kuokolewa kwa sababu aliteuliwa kabla ya misingi ya ulimwengu. Na Mungu yeye ndiye aliamua utakuja hapa dunia majira gani, akaamua kile kizazi utakuja, na aliamua kila kitu juu ya maisha yako. Sisi hatukuwa na chaguo juu ya mambo hayo. Hukuwa na chaguo kama utakuwa mwanamke ama mwanaume. Hukuwa na chaguo utakuwa kabila gani, utaishi nchi gani. Hukuwa na chaguo juu ya rangi ya ngozi, ama utakuwa mfupi ama utakuwa mrefu. Na hakuna kitu naweza kubadili mambo hayo, kwa sababu Mungu alitenda kile ambacho aliona kinafaa. Kuna watu hawapendi maumbile yao. Unaona mtu ni Mwafrika, lakini kuna kemikali anatumia kwa sababu anataka kuondoa rangi nyeusi. Unaona? Na hiyo ni kutokuelewa. Mungu ni Mungu wa variety. Mungu anapendezwa tukaweza kuwa namna hiyo. Ndio sababu hata nabii alikuwa anasema ikifika ni mambo ya ndoa, sio vizuri kuchanganya rangi, ingawa najua hili jambo ni sensitive nikilisema hivyo, kwa sababu tuna waaminio wengi ambao wako hivyo. Hiyo haihusiani na uteuzi, lakini nabii alikuwa anasema hivi, sio vizuri kuchanganya rangi. Kama we ni mtu mweusi, uoane na mtu mwingine mweusi. Kama ni mtu mweupe hivyo, kama ni mtu wa brown, naye aoane na watu wa rangi kama hiyo, kwa sababu anasema Mungu ni Mungu wa variety, na yale ni maua tofauti tofauti ya Mungu. Huo ni ujumbe unasema hivyo. Kwa hivyo Mungu ndiye aliamua kila mtu atakuwa namna gani, na akaamua utaishi kizazi gani cha kanisa.
Na Mungu ndiye aliamua ni majira gani utasikia ujumbe na usikie sauti ya mchungaji mkuu na uanze kumfuata. Ni Mungu aliamua mambo hayo. Hatukuwa na chaguo katika mambo hayo, na hakuna mtu anaweza kumshauri Mungu. Najua mara nyingi binadamu huwa anajaribu kumshauri Mungu, huwezi kumpatia Mungu mashauri. Mungu ni mkamilifu, na nabii anatuambia kwamba Mungu haongezi wazo lolote na hakuna kitu kipya anajifundisha. Maana Mungu akiongeza wazo ama ajifundishe chochote, ni kusema ya kwamba yeye ni kama mwanadamu ambaye kuna mambo hajui kwa sasa, lakini kuna wakati mmoja atayajua, na hiyo haiwezekani. Yeye akaamua utakuja kizazi gani, na akaamua ni wakati gani utasikia ujumbe. Na kwa sababu Biblia inasema hivi katika Yohana 10, kondoo wangu waisikia sauti yangu. Basi wakati Mungu analeta ujumbe katika kile kizazi ambacho unaishi, lazima anajua ya kwamba kuna uwezo katika ile nafsi ya kutambua sauti ya mchungaji mkuu na kuweza kumfuata. Anajua jambo hilo ya kwamba wakati utasikia huu mwaliko, na mwaliko ni ujumbe, anajua ya kwamba kuna uwezo ndani yako ya kutambua hiyo ni sauti ya Mungu na hiyo ni baba yetu ananiita nirudi nyumbani. Na wakati tunaona hadithi ya mwana mpotevu katika Biblia, hadithi hiyo ya mwana mpotevu inaongea na kila mmoja wetu, kwa sababu ni picha ya ukombozi ya vile tulitoka kwa Mungu, mahali ambapo baba yetu ana mali nyingi, na tukaenda katika nchi ya mbali. Tukaenda katika nchi ya mbali na tukaa huko kwa muda. Na nabii anasema hata kuna watu huwa wanaenda kwa muda mrefu kabla ya kutambua wao ni wana wa Mungu. Lakini kuna majira Mungu alikuwa ametenga mahali ambapo utasikia sauti yake na uanze kuifuata. Kama vile mwana mpotevu aliinuka na akakumbuka ya kwamba ana baba, na baba yake ni tajiri, hata ana wafanyakazi, na hawa wafanyakazi wanakula na kusaza, na yeye hapa anataabika na kula uchafu. Kwa hiyo akaanza kurudi nyumbani ili aweze kurudi katika urithi wake. Ni mtoto akirudi katika nafasi yake, mahali ambapo alikuwa wakati mmoja, lakini akatoka katika hiyo nafasi, akaanza kurudi nyumbani. Ni wakati unaitwa na ujumbe na unahisi ya kwamba hili ni kama jambo nilikuwa ninajua, lakini unajaribu kukumbuka ama kuwaza ni wapi, na huwezi kumbuka kwa sababu huko unalijua hapa duniani. Wewe ni sehemu ya uteuzi, uliteuliwa kabla ya misingi ya ulimwengu, na Mungu amekuja kufanya hilo jambo la uteuzi ndani yako kuwa hai na kuwa dhahiri. Ni kama kukumbushwa mahali ulitoka, sasa uanze safari ya kurudi mahali pale kwa imani. Na Biblia hii ambayo unaona hapa, Biblia hii ni kitabu cha ukombozi. Kila mahali ukisoma unaona ni kitabu cha ukombozi, na ukombozi ni kurejesha mwanadamu katika nafasi yake, kurejesha mwanadamu na hii ardhi katika nafasi yake. Ni kitabu cha ukombozi, kinakuonesha namna ya kurudi nyumbani kila wakati. Kila mahali ukiangalia katika Biblia. Angalia Jacob wakati alikuwa ameenda kule kwa mjomba wake na akakaa miaka 20. Siku moja Mungu alimwambia amka na urudi nyumbani. Kwa nini? Kwa sababu Biblia ni kitabu cha ukombozi, ni kurudisha mtu mahali alitoka. Wakati wana wa Israeli walikaa Misri miaka 400, Mungu alikuja siku moja sawasawa na ile ahadi alikuwa amemwahidi Ibrahimu akitumia Musa na Joshua, sehemu mbili za huduma moja, akatoa wana wa Israeli ili waweze kurudi katika nchi ya baba zao. Kwa sababu huwa tunasema hivi, wakati Israeli walitolewa Misri na wakapelekwa Canaan, ni kurudishwa. Ni kurudishwa, walikuwa wanarudishwa mahali baba zao Ibrahimu na Isaka na Yakobo walikuwa mwanzo na mahali walifia na wakazikwa. Sasa wanarudi katika nchi ya baba zao, kwa sababu ni kitabu cha ukombozi. Na ukombozi ni kurudisha mtu daima katika nafasi yake. Kila mahali katika maandiko unaona ni kitabu cha ukombozi. Wakati Jacob alikuwa anamkimbia Esau, maana angeuawa, na akaenda kwa Laban mahali alikaa miaka 20. Tunajua wakati akienda kule alifika mahali barabarani na akalala. Na wakati amelala hapo amelalia jiwe, akaota, akaona ngazi ambayo imesimamishwa kutoka duniani imeenda mpaka mbinguni, na pale juu kabisa mwisho wa ngazi akamuona Mungu, na yeye yuko hapa chini, na baina yake hapa akiwa hapa chini na pale Mungu alipo hapa katikati anaona malaika.
Na hawa malaika walikuwa wanapanda na wanashuka, wanapanda na wanashuka. Sijui kama unajua hiyo ni sawa na kile kimo cha mtu mkamilifu. Mahali ambapo kuna malaika wale wajumbe saba wa kanisa wanapanda na wanashuka. Hawashuki kwanza, wanapanda kwanza ndipo washuke. Na hiyo inamaanisha ya kwamba wanapanda kiroho, wanashika sehemu ya neno la Mungu kwa ajili ya wakati huo, na kisha wanaishusha kwa waaminio wa kile kizazi. Kwa hivyo malaika wanapanda na wanashuka. Mambo haya yanaonyesha nini? Ni njia ya kurudi nyumbani. Wakati Jacob aliona hiyo ngazi ambayo ilikuwa imewekwa hapa duniani na inaenda mpaka mbinguni, alikuwa anaonyeshwa ni njia ya kurudi nyumbani mbinguni, kwa sababu pale juu kabisa ni Mungu aliye mahali pale. Na hawa malaika ambao wanapanda na kushuka ni wale wanakuletea ujumbe wa kukuonesha vile utarudi kule mbinguni. Ni sawa na zile nyota saba za kanisa, kwa sababu Biblia hii ni kitabu cha ukombozi, watoto wa Mungu waweze kurudi katika nafasi yao. Sasa wakati Mungu anakuita, watu wengi wamekwama katika ujumbe, kwa sababu mtu anaitwa na ujumbe, lakini wanaambiwa hivi, ukisha kuitwa na ujumbe na ubatizwe ndani ya maji, mambo yote ni sawa, yote yamekwisha. Watu wanaambiwa hakuna kitu kinaitwa ubatizo wa Roho Mtakatifu baada ya kuzaliwa mara ya pili. Nasikia watu wakisema, ukisikia mtu akisema ya kwamba kuna kitu kinaitwa ubatizo wa Roho Mtakatifu baada ya kuamini neno, samahani, si baada ya kuzaliwa mara ya pili, kwa sababu ubatizo wa Roho Mtakatifu ndio kuzaliwa mara ya pili. Lakini wanasema ukisikia mtu akisema kuna ubatizo wa Roho Mtakatifu baada ya kuamini neno, huyo ni Mpentekoste. Huyo ni Mpentekoste, anatafuta misisimuko. Na watu sasa wanaridhika ya kwamba ili mradi nimeamini ujumbe, nimebatizwa kwa jina la Yesu Kristo na ninahudhuria kanisa, sasa mimi niko tayari kwenda mbinguni, nitanyakuliwa na nimezaliwa mara ya pili. Na hilo fundisho sio la Biblia. Hilo fundisho sio la maandiko. Maana nabii anasema hauzaliwi mara ya pili wakati unaamini ujumbe, unazaliwa mara ya pili baada ya kuwa umeamini ujumbe. Baada ya kuwa umeamini ujumbe ndipo unazaliwa mara ya pili, na kule kuzaliwa mara ya pili ni tukio la kiungu ambalo linatekelezwa na Mungu mwenyewe. Nabii anasema wakati umeamini neno lakini hujajazwa na Roho Mtakatifu, anasema ni kama mshumaa umewekwa pale, uko na mwili wa mshumaa, ile wax, na kuna utambi pale lakini hakuna moto. Ni mtu ambaye ameamini neno lakini hajapata ubatizo wa Roho Mtakatifu, kwa hivyo hawezi kuangaza hilo neno. Lazima kuwe na tukio ambalo linafanywa na Mungu mwenyewe la kuhuisha kile ambacho unasema umeamini ili uzaliwe mara ya pili. Kuzaliwa mara ya pili ni Roho Mtakatifu akishuka ndani yako aweze kufanya hai neno la siku yako, na hilo neno lianze kuishi lenyewe bila juhudi zako. Ndio sababu Paulo anasema ya kwamba siishi tena, ni Kristo anaishi ndani yangu. Na hiyo ndio inaitwa kuhuishwa, ya kwamba wakati ulikuwa wafu alituita na akatuhuisha ili tuketi katika mahali pa mbingu. Alituita na akatuhuisha, kuhuisha, kufanya hai kwa ubatizo wa Roho Mtakatifu ndani ya nafsi unahuishwa. Na nabii anasema mwaminio ana potentials, ana nguvu ambazo zimelala, na hizo nguvu ambazo zimelala zinafanywa hai na Roho Mtakatifu. Una uwezo wa kuwa kama Yesu Kristo, una ule uwezo wa kuwa kama Yesu Kristo, lakini uwezo ule umelala pale ndani ya nafsi, unahitaji ufanywe hai na Roho Mtakatifu na uweze kuchipuka, uweze kutokea, tuweze kuona sura ya Yesu Kristo ikiumbika ndani ya mwaminio. Potential, yaani uwezo ambao umelala uweze kuwa uhalisi, uweze kuwa mtu wa uzima ndani ya kila mmoja wetu, uweze kuwa ni matunda, uweze kuwa ni matokeo, uweze kuleta umbo na sura ya Yesu Kristo. Potential, nguvu zimelala. Hiyo ndio sababu tunahuishwa. Tunahuishwa tuweze kuchukua nafasi zetu mahali tumesoma ya kwamba tumeketi na Kristo mahali mbinguni saa hizi. Ingawa tuko duniani kiroho, inasema ya kwamba tumeketi kule mbinguni pamoja na Kristo. Nabii alisema hivi, heavenly places, mahali pa mbingu. Hebu nisome tena Efeso 2 na mstari wa 6 pale. Efeso 2 na mstari wa 6 inasema, akatufufua pamoja naye, akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho katika Kristo Yesu.
Inasema ulimwengu wa roho, Kiingereza inasema heavenly places, mahali pa mbingu. Na nabii anasema hivi, na sina wakati wa kueleza mengi, niko na nukuu moja, lakini ningenukuu sehemu zaidi ya moja kueleza hili, lakini sitaweza. Lakini anasema ya kwamba kuketi na Kristo mahali pa mbingu, hapo inasema katika ulimwengu wa roho, anasema ya kwamba ni nafasi yako ndani ya Kristo, your position in Christ, nafasi yako ndani ya Kristo. Na hiyo ndiyo tunahitaji kuelewa ili tuweze kutekeleza mamlaka ambayo Kristo ametukirimia. Nabii anasema mtu asipojua nafasi yake ndani ya Kristo hatatumia hayo mamlaka. Tunahitaji kuelewa maana ya kuketi katika hali za mbingu pamoja na Kristo. Hilo ndilo tunahitaji kuelewa ili tuweze kutumia mamlaka aliyopewa mwaminio. Kwanza, unajua wakati Mungu anakuita na unazaliwa mara ya pili, unakuwa kiumbe kipya, dhambi zimeondolewa, umekuwa mmoja na Kristo. Umekuwa mmoja na Kristo. Ndio maana kwa mfano unaona andiko kama Yohana 14 na mstari wa 12 inasema ya kwamba yule ambaye ananiamini, kazi ambazo ninafanya atafanya kuu kuliko, atafanya kama hizo na kuu kuliko hizo. Na kisha nabii katika ule ujumbe Roho Mtakatifu ni nini akaliweka vizuri zaidi. He that believeth in me, yule ambaye ananiamini akiwa tayari ndani yangu, kazi ambazo ninafanya atafanya kama hizo na kubwa kuliko hizo. Unaona? Na unaingiaje ndani ya Kristo? Kwa kuzaliwa mara ya pili, kwa ubatizo wa Roho Mtakatifu ambao unakuja ndani ya nafsi, unahuisha nafsi yako, nafsi yako inaanza kudhihirisha neno la wakati. Ukibatizwa namna hiyo, uko ndani ya Kristo. Huyo ndiye mtu ambaye anaweza kufanya kazi za Kristo na kazi kuu zaidi kuliko Kristo alivyofanya wakati alikuwa hapa duniani. Ni kwa sababu umeshaingia ndani ya Kristo. Ni Mungu akikuonesha nafasi yako ya kwamba wakati dhambi inaondolewa katika maisha yako na Mungu ameingia ndani ya maisha yako, ujue Roho Mtakatifu ni Mungu mwenyewe. Na wakati unajazwa na Roho Mtakatifu inamaanisha sehemu ya Mwenyezi Mungu iko ndani ya nafsi yako. Ndio sababu nabii anasema mtu ambaye amejazwa na Roho Mtakatifu baadaye akichukua neno la Mungu na kuliweka kwenye kinywa chake alinene, anasema hiyo ni sawa na Mungu akiongea. Anasema why? That is deity speaking. Anasema huyo ni Mungu anaongea kwa sababu nafsi ya huyo mwaminio imejazwa na Roho Mtakatifu, na kisha amechukua neno na kuliweka katika mdomo wake analinena. Sasa anasema huyo ni Mungu anaongea. Mambo haya yote yanakuja kukuonesha nafasi yako, kukukoroga uamke katika kutoka usingizi wa kiroho, uanze kuona nafasi yako ya kwamba wakati unazaliwa mara ya pili, wewe si mwenye dhambi. Zile haki ambazo Yesu Kristo alikuwa nazo na yale mambo alikuwa anatenda hapa, unapatiwa haki hizo hizo. Ndio sababu anasema yule ambaye ataniamini, kazi ambazo ninafanya atafanya kama hizo na kuu kuliko hizo, kwa sababu ninaenda kwa Baba. Yale yote Yesu alifanya, kile tu kitu huwezi kufanya, huwezi kufia watu wengine, huwezi kuwafia kwa sababu ya dhambi zao. Hiyo ni kazi ya Yesu Kristo. Na huwezi kuabudiwa kwa sababu Kristo alikuwa ni Mungu ndani ya mwili. Lakini mamlaka ya Yesu Kristo unayo. Unaona, mamlaka ya Yesu Kristo unayo. Ndio sababu Yesu alisema ya kwamba siku hiyo mtaomba Baba chochote na atawakirimia. Na si kusema ni mimi nitawaombea, lakini nyinyi mkiomba Baba chochote atawakirimia, kwa sababu Baba anawapenda. Anakuonesha ya kwamba haki alizokuwa nazo wewe nawe unakuwa na hizo haki. Paulo anasema hivi katika Warumi ya kwamba sisi ni warithi wa Mungu na ni warithi pamoja na Kristo. We are joint heirs with Christ. Na unaweza kuona ule mfano wa Agano la Kale, wakati Yesu hatimaye alikubali kwenda mbele ya mfalme ili awatetee Wayahudi kwa sababu ya ile njama ya kupangiwa kuuawa. Wakati alienda mbele ya mfalme siku hiyo Esther, na akasimama pale, na mfalme akainuka kutoka kiti chake cha enzi na akanyosha ile fimbo yake na akamwambia, sema kile unataka Esther, hata kama ni nusu ya ufalme. Sikia vile anasema pale, hata kama ni nusu ya ufalme.
Hiyo ni kusema ya kwamba nusu ya ufalme iwe na Esther na nusu iwe na huyu mfalme, inamaanisha ya kwamba ni warithi pamoja, ni watawala pamoja. Kwa sababu Esther alikuwa ni mfano wa biharusi na yule mfalme pale alikuwa ni mfano wa Yesu Kristo. Biharusi wakiwa na Yesu Kristo ni warithi pamoja. Tukianza kuelewa nafasi yetu, sisi ni akina nani? Jambo la kwanza ni kuelewa sisi ni akina nani. Basi kutoka hapo unaweza chukua mamlaka yako kama mwaminio. Kwanza kuelewa sisi ni akina nani. Nabii anasema Yesu aliishi katika ulimwengu wa imani kamilifu, watu hawakumuelewa. Na anasema mwaminio akiishi katika ulimwengu wa imani kamilifu, hivyo hivyo watu hawatakuelewa, lakini utaishi maisha ya Yesu Kristo. Na anasema ile sababu ilimfanya Yesu Kristo aweze kuishi katika ulimwengu wa imani kamilifu ni kwa sababu alielewa nafasi yake kama mwana wa Mungu. Na anasema na wewe na mimi tukielewa nafasi yetu kama mwaminio, ujue mwaminio ni kusema nini? Uelewe nafasi yako kama mwaminio, utaishi katika ulimwengu wa imani kamilifu. Mungu akisema kitu unaenda unatekeleza na kinatimia. Watu hawatakuelewa, lakini utakuwa unaishi katika ulimwengu wa imani kamilifu. Kwa nini hatutumii mamlaka yetu mara nyingi? Ni kwa sababu ya kutokujua kabisa nafasi yetu ndani ya Kristo. Tunahitaji kujua nafasi yetu ndani ya Kristo. Na ukijua nafasi yako ndani ya Kristo, hata na mamlaka aliyokupa utaanza kuyatumia. Ndio sababu siku moja ndugu Branham alipata mtoto ambaye alikuwa na shida kubwa sana. Akasema sijawahi kuona mateso kama haya. Na kwanza haya mateso yako juu ya mtoto. Kaambia Mungu, wewe ukiwa mwenye mwingi wa rehema, unawezaje kuachilia jambo kama hili juu ya mtoto huyu? Na Mungu akamwambia, nami ninasubiri kuona kile utafanya. Ikimaanisha nabii alikuwa amekabidhiwa mamlaka lakini hakuwa anaelewa. Na wakati alisema hivyo, nabii akatambua kumbe niko na mamlaka ya kumsaidia huyu mtoto. Akasema baina ya huyu mtoto na huyu pepo ambaye amemtesa namna hii, ninaweka damu ya Yesu Kristo. Na huyu mtoto akapona mara moja, kwa sababu nabii ametambua ya kwamba ana yale mamlaka. Ndio sababu kuna ujumbe unaitwa hivi, mbona unalia, nena. Na huyo ni Musa. Musa alikuwa ameona Mungu, ameona miujiza mingi, ameona Mungu akifanya kazi, ametokewa na nguzo ya moto, lakini sasa anaanza kulia tena. Anafika bahari ya Shamu, anaanza kumlilia Mungu kwa vile wamezingirwa na majeshi. Mungu akamwambia, mbona unalia? Nena, watoto waende mbele. Na hata nabii wakati alihubiri ujumbe huo alisema, ni kama nilikuwa ninajihubiria asubuhi ya leo. Nimeona Mungu sana, hata tumepigwa picha na yeye, na mimi ndio huyu hapa, bado mambo mengine niko na shaka. Unaona? Mbona unalia? Nena. Na wakati mwaminio anatambua nafasi yake, shetani hatakuwa na mamlaka juu yako. Lakini mwaminio asipotambua nafasi yake, shetani atakuwa na mamlaka. Ingawa wewe ni mwana na binti ya Mungu, usipotambua nafasi yako, hautatumia mamlaka yako na shetani atakudhulumu. Hebu tusome nukuu ya ujumbe hapa. Nimesema sitaki kusoma nukuu nyingi za ujumbe, nataka nisome moja. Kama ni wakati ungekuwepo, ningeweza kusoma nukuu zingine za ujumbe, lakini hapa nataka nisome nukuu moja peke yake. Ujumbe huu unaitwa Mungu wa kizazi hiki kiovu. Na Mungu wa kizazi hiki kiovu tunajua ni Ibilisi. Aya ya 69, nabii anasema hivi: just as your natural life and trace is handed down from the natural breeding of your father, kama vile ambavyo maisha yako ya kawaida ya kimwili, maisha yako ya kawaida na asili yake, yale mambo ambayo yanakupatia tabia fulani, traits ama namna fulani, vile ambavyo unapokezwa kutoka kwa baba yako, maisha yako ya kawaida unapokezwa kutoka kwa baba yako. Anasema hivyo ndivyo ilivyo na Roho wa Mungu. So is the Spirit of God that was predestinated before the foundation of the world. Ndivyo ilivyo na Roho wa Mungu ambaye alikusudiwa kabla ya misingi ya ulimwengu. Alikusudiwa kuja kwako kabla ya misingi ya ulimwengu. Si unaona kikawaida yale mambo yote uliyo nayo katika mwili wako umerithi kutoka kwa wazazi. It is handed down. Ni kitu ambacho umepokezwa kupitia genes, genetically. Umepokezwa jambo hilo.
Kwa hivyo kuna mambo mengi sana utajiangalia uone una tabia kama ya baba yako, kwingine ni kama mama, kwa sababu ni mambo ya chembe chembe ambayo umerithi kutoka kwa wazazi na huwezi kujisaidia kwa sababu ilibidi uje namna hiyo hapa duniani. Na hakuna mtu alichagua wazazi wake, ni Mungu aliwachagua kabla misingi ya ulimwengu, kwa sababu kuna watu hata wengine ni waaminio ambao wana mazoea ya kutoa lawama. Kwa nini nilizaliwa katika familia kama hii? Imejaa shida, ni familia ya walevi, imejaa dhuluma na mambo kama hayo. Na sio jambo la busara kuuliza swali kama hilo, kwa sababu ni hekima ya Mungu ilikuweka pale. Haijalishi ni watu aina gani, ni hekima ya Mungu ilikuweka pale. Hata vile William Branham alizaliwa katika nyumba ya watu ambao wanatengeneza pombe. Naona ni hekima ya Mungu inakuweka mahali pale. Hatuwezi kumswali Mungu. Naona na sio vizuri unaishi maisha ya kujisikitikia mwenyewe kila wakati na kujionea huruma kwa sababu ya mahali ulizaliwa. Unaona? Kwa sababu baadaye wakati unafika kujua wewe ni nani, unaweza kusema kama William Branham ya kwamba mimi si mtoto wa Charles na Ella Branham. Charles na Ella Branham walizaa mwili lakini hawangeweza kuzaa nafsi. Na wazazi wako wakati walikuja pamoja wakakupatia huu mwili, nafsi haikutokana na wazazi, nafsi yako ilitokana na Mungu, ilitoka kwenye nguzo ya moto ikaingia katika ule mwili. Na hiyo nafsi ndiyo wewe, haya ni maskani peke yake. Na hiyo nafsi ndiyo tunaita mwana wa Mungu na tunaita binti wa Mungu. Na hiyo nafsi ilitoka kwa Mungu ikaingia katika mwili ambao ulizaliwa na watu wawili. Ukitambua wewe ni nani katika nafsi, maswali hayo mengine mengi utaachana nayo. Na utaridhika ya kwamba sasa wewe ni mwana wa Mungu na wewe ni binti ya Mungu sasa hivi. Na Yohana anasema hivi katika waraka wake, sasa tu wana wa Mungu, si kwamba tutakuwa wana wa Mungu siku moja, sasa hivi tu wana wa Mungu. Ukitambua hivyo hutakuwa na shida nyingi. Hebu tusome, tuendelee kusoma. Nabii anasema, and when the entire word of God in complete was headed up in a human body called Jesus Christ, na wakati neno lote la Mungu lilivikwa mwili hatimaye katika mwili wa mtu mmoja Yesu Kristo. In there, ndani ya mwili huu wa Yesu Kristo, God made me pay for my sins in him there. Mungu alinifanya nilipie dhambi zangu katika ule mwili wa Yesu Kristo pale Calvary. Ndio sababu nabii anasema wakati Kristo aliangikwa, hata na mimi tuliangikwa pamoja naye. Then he raised me up with him in the resurrection. Na kisha akanifufua pamoja naye katika ule ufufuo wake. And now we are seated with him. Na sasa tumeketi pamoja naye. Hapa ndipo nilikuwa nataka usikie. Tumeketi pamoja naye. Si kusema umegeuzwa mwili, tungali hapa duniani. Lakini anasema, and now we are seated with him with power and authority over every devil. Na sasa tumeketi naye pamoja tukiwa na mamlaka na uweza juu ya kila pepo mchafu. Baada ya kufufuka. Na unajua kufufuka kwa mwaminio halisi, kile tunaita resurrection ya Yesu Kristo, ufufuo wa Yesu Kristo, ni pale Roho Mtakatifu anapoingia ndani ya nafsi yako. Hiyo ndio resurrection. Kwa hivyo wakati tunasema resurrection power, nguvu ya ufufuo ya Yesu Kristo, tunamaanisha Roho Mtakatifu akiwa ndani ya mwaminio. Kuna ndugu mmoja zamani alikuwa ananiambia hivi, najua watu wasipoelewa wanakuja na itikadi nyingi. Akaniambia hivi, ndugu, hiki ni kizazi ambacho tunajua kuna watu wengine hawataonja mauti. Nikamwambia ndio. Lakini pia hakuwa amesoma sana, sasa mambo mengine hakuwa anaelewa vizuri. Ingawa kuelewa ujumbe si kwa sababu ya masomo, tunaelewa ujumbe kwa sababu Mungu alikuteua. Akaniambia, na sasa kwa nini nabii kila wakati ninaona hapa akiongea juu ya resurrection power? Kwa sababu alikuwa na hili wazo, lazima tutakufa. Anaona hivi ikiwa nabii anaongea juu ya resurrection power, nguvu ya ufufuo, ni kumaanisha wakati mmoja itabidi tufe sote ili tuweze kuamshwa. Kamwambia sivyo ndugu, hiyo sio maana yake. Resurrection power ama nguvu ya ufufuo inamaanisha ni ile nguvu ambayo ilimtoa Yesu Kristo mwili wake kutoka kwa wafu. Na hiyo nguvu ni ubatizo wa Roho Mtakatifu.
Ukiwa ndani yetu. Yule Roho ambaye anakujaza ndiye yule ambaye alinua mwili wa Yesu Kristo kutoka kwa wafu. Roho huyo ndiye anakujaza. Na hiyo ni kusema hivi, wakati umejazwa na Roho Mtakatifu una resurrection power. Una ile nguvu ambayo ilifufua Yesu Kristo kutoka kwa wafu. Kwa hivyo wewe itakufanyia nini wakati huu? Itageuza mwili wako. Ile nguvu ambayo inageuza mwili na ile ambayo ilifufua mwili wa Yesu Kristo ni ile ile, kwa sababu lile jambo ni sawa. Ni kufanya mwili uweze kuwa ni mwili ambao ni immortal, ya kwamba hauwezi kufa tena, hauna uwezo wa kufa tena. Resurrection power, nguvu ya ufufuo, ni Roho Mtakatifu akiwa ndani ya mwaminio. Na ili mradi umempata Roho Mtakatifu, hiyo ndiyo arabuni ya kuonesha mwili wako hatimaye utageuzwa wakati wa baragumu ya Bwana, ambao ni sehemu ya tatu katika muhuri wa saba. Maana mnajua muhuri wa saba ni siri ya kuja kwa Bwana. Ni siri ya kuja kwa Bwana. Anasema hivi, if you could only believe what God has given, kama tu ungeamini kile Mungu amekupatia, but if you are not seated there, you don't have it. Lakini kama hujaketi pamoja na Kristo, huna ule uweza. And if you are seated there, na kama umeketi pamoja na Kristo pale mahali pa mbingu, and don't believe it, na huliamini, and afraid to move, na unaogopa kufanya chochote, you will never use it. Hakuna siku utatumia hayo mamlaka yako ya mwaminio. But if you are seated there, lakini kama umeketi pamoja na Kristo, na hiyo ni kupitia kuzaliwa mara nyingine, ubatizo wa Roho Mtakatifu, anasema you will use it for you are ordained to do what you do. Utatumia kwa sababu ulikusudiwa kufanya yale ambayo unafanya, kutumia hayo mamlaka ya mwaminio. Na wakati hii nguvu ya ufufuo inaingia ndani yako, ambayo inakufanya uketi katika sehemu ya mbingu pamoja na Kristo, jambo la kwanza, nguvu hiyo inakutawala wewe. Jambo la kwanza, inatawala nafsi yako, nafsi yako inatawala roho yako, na roho yako inatawala mwili wako. Lazima kwanza wewe mwenyewe ujiweze, yani ujitawale. Lazima ujitawale mwenyewe kabla ya kuanza kutawala nje yako. Nabii anasema hivi, si nabii lakini Biblia inasema hivi katika Mithali, mtu ambaye hawezi kuweka roho yake chini ya utawala ni kama mji ambao ukuta wake umebomolewa. A man who cannot control his spirit is like a city with a broken wall. Ikiwa ukuta umebomolewa, ujue chochote kinaweza kuingia pale katika mji. Mtu ambaye hawezi kutawala roho yake, chochote kinaweza kuletwa na adui pale. Na saa hii Mungu hangetaka watu watumie nguvu zake kwa njia ya kibinafsi, ya ubinafsi, kama vile ambavyo Elisha alifanya kuangamiza watoto kwa sababu wamemdhihaki, akawalaani kwa jina la Bwana. Dubu akatokea wakaua watoto 42. Nabii anasema hayo hayakuwa mapenzi ya Mungu, ilikuwa ni hasira ya nabii. Na kile ambacho walifaa kufanya ni kuwasamehe na aende zake, maana shida haikuwa ni hawa watoto, ilikuwa ni wazazi ambao hawakuwa na heshima na neno la Mungu. Wanaketi jioni kumsema nabii wa Mungu na watoto wako pale, na watoto wanatoka pale kwenda kutekeleza mambo hayo. Nabii anasema hivi, ndugu, wewe ukiwa mzazi, usiwahi kuongea mabaya juu ya jirani zako watoto wakiwa pale. Yaani kuwashusha wale watoto kwa wale majirani, kuwadunisha mbele ya watoto wako. Usiwahi kufanya jambo kama hilo. Ukiwa ni ndugu ama ni dada na wewe ni mzazi, usidunishe majirani zako watoto wako wakiwa mahali pale. Sasa hawa watoto wakafa kwa ajili hiyo, lakini hayakuwa ni mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo wakati nguvu hii ya ufufuo inaingia ndani ya mwaminio, kwanza inatawala utu wako, inatawala nafsi yako, inatawala nia yako, ile roho ya mwanadamu, na inatawala mwili wako. Unaona, mambo hayo yote yanakuwa chini ya utawala wa Roho Mtakatifu. Na kisha sasa wewe unaweza kutumia mamlaka yako. Unaweza kutumia mamlaka ambayo Mungu amekupatia. Kwa hivyo, lakini unaona jambo la kwanza ni kuwa na nidhamu, discipline, ya kwamba nafsi yako na roho yako na mwili wako ziko chini ya Roho Mtakatifu aliye ndani ya nafsi. Uko na discipline, yani ni mtu ambaye ana self control, mtu ambaye ana udhibiti, si mtu ambaye anaongea ovyo ovyo, si mtu ambaye anafanya mambo ovyo ovyo bila kwanza kuangalia kama ni mapenzi ya Mungu. Ni mtu ambaye ana udhibiti yeye mwenyewe, na kisha Anatumia mamlaka yake. Unatumia mamlaka yako, na kwa sababu uwezo ambao Mungu anatupatia si wa kisiasa, ufalme wetu ni juu ya nguvu za giza. Tumesikia hapa ukiwa umeketi pamoja na Kristo katika ulimwengu wa roho, kila pepo yuko chini ya mamlaka yako. Kila pepo yuko chini ya mamlaka yako. Una uwezo wa kushinda majaribu vile Yesu Kristo alifanya kule jangwani. Kwa sababu uko umeketi pamoja na Kristo, una uwezo wa kushinda majaribu yote ambayo yatakujia. Una uwezo ya kuyashinda hayo majaribu. Una uwezo wa kushinda uongo wa kizazi hiki, kwa sababu hiki ni kizazi cha uongo. Mahali ambapo roho ya shetani inakuja karibu sana na roho wa Mungu, kama ingewezekana ingewadanganya wale ambao ni wateule. Una uwezo wa kushinda roho huyo, kupambanua huyo roho na kushinda roho hiyo. Na ndio sababu nabii anasema wakati kanisa linatambua ya kwamba katika framework ya kanisa, katika ule mviringo wa kanisa, kuna roho mbili zinafanya kazi. Na kwa uwezo wa Mungu waipinge ile roho ya adui, roho ya shetani. Nabii anasema waipambanue kwanza hiyo roho na kisha waipinge. Nabii anasema watakuwa ni jeshi ambalo haliwezi kushindwa, invincible, yani jeshi ambalo haliwezi kushindwa. Unaona, ukiwa katika mahali pa mbingu unaweza kupambanua jambo hilo na kupinga roho ya shetani. Ukiwa katika mahali pa mbingu ukutane na hali ngumu, hali ngumu ambayo inasimama mbele yako. Saa hizi Mungu anajua unapitia nini. Una uwezo wa kumiliki hiyo hali. Na hiyo ndio sababu Saint Martin yule wa Tours kule France, mjumbe wa Pergamos, alitaka kuingia katika mji mmoja akahubiri, lakini walikataa kufungua malango kule. Na Saint Martin akalala hapo kwa tumo na akaanza kuomba, malango yakafunguka yenyewe bila mkono wa binadamu, kwa sababu anatumia mamlaka yake kama mtumishi wa Mungu ambaye ameketi pamoja na Kristo. Na wakati ameingia katika mji, mfalme hakuwa na heshima na mtumishi wa Mungu, yeye hakuona kana kwamba kuna kitu kimefanyika, alisalia tu kwenye kiti chake cha enzi. Na Martin akasimama pale. Huenda alikuwa anaomba katika moyo, anataka kumiliki zaidi, na moto ukatokea kutoka hicho kiti cha enzi kule chini bila kuwashwa na mwanadamu yote, ikabidi huyu mfalme akimbie. Na Martin akaingia katika ule mji na akaanza kuhubiri neno, na watoto wa Mungu akaanza kuokolewa, kwa sababu anatumia nafasi yake ndani ya Kristo, mahali ameketi pamoja na Kristo, anatumia mamlaka ambayo yanatokana na nafasi yake. Nabii anasema ya kwamba ukielewa wewe ni nani, utaishi katika ulimwengu wa imani kamilifu. Hali ngumu haitakiwi kufanya mwaminio ajae wasiwasi kama na watu wengine wa ulimwengu. Hali ngumu inakuja ili kuonesha na wewe uko na nini ndani yako. Ndio sababu Israeli waliachwa wafike katika bahari ya Shamu ili Mungu aweze kuonesha uwezo wake. Na akamwambia Musa, mbona unalia? Nimekuja, nimedhibitisha mambo mengi sana, mbona unalia kila wakati? Nena, watoto waende mbele. Hali ngumu inaachiliwa kuonesha kile ambacho Mungu ameweka ndani yako. Na mara nyingi Mungu akiona ya kwamba umekaa sana bila kuchukua hatua, ni yeye anaachilia hali ngumu ili na wewe uanze kufanya mazoezi ya imani. Hakuna jambo lingine, ni kama watoto wa tai wakikaa sana kwenye kiota. Wakikaa sana kwenye kiota bila kuanza kuruka kule juu, anaanza kubomoa kiota. Ili sasa wakidungwa na miiba na mawe yaliyo pale, sasa wanatafuta namna ya kuepuka hiyo hali ambayo iko katika kiota, kwa sababu joto limeondolewa, kiota kimevurugwa, sasa wanaanza kutafuta hali ya kuondoka mahali pale. Na Mungu huwa anafanya hivyo, analeta hali ngumu ili kufanya watoto wake waanze kuchukua hatua za imani na kufanya mazoezi ya imani ambayo amewakirimia. Lazima Mungu afanye mambo kama hayo. Na hiyo ndiyo sababu wakati mwingine anaachilia hali ngumu, anaachilia ugonjwa wakati mwingine, ili kama hujakuwa ukifanya mazoezi ya imani ya uponyaji, uanze kufanya mazoezi ya imani ya uponyaji. Naona unaenda hospitali, unakosa msaada, unatibiwa na huponi. Ni Mungu anafanya jambo hilo. Mara nyingine ni Mungu anafanya jambo hilo kwa sababu angetaka uchukue hatua ya imani. Uanze kusema the Lord is my healer, Mungu ndiye mponya wangu. Nadhani tunaona jambo hilo. Hiki ni kizazi ambacho siku hizi inakuja ya kushinikiza watu waingie katika muungano wa makanisa wapate alama ya mnyama. Na bi harusi akiwa ameketi anga za juu Ana uwezo wa kudhibiti jambo hili. Mahali nabii alisema ya kwamba wakati watakasa mambo, nasema mvuto wa tatu kwa utimilifu wake utaonekana saa hiyo. Ni bi harusi akiwa katika sehemu za juu akitumia mamlaka yake. Wakati mwingine inafika mahali, sikia hapa, inafika mahali unakuwa na ukosefu wa mahitaji yale ya kawaida. Sijui kama unajua ni haki yako kunena kwa ajili ya haya mahitaji na yanakuja. Unasimama pale unasema wewe ni mwaminio. Nabii anasema hivi katika ujumbe unaitwa token. Anasema ukiwa na hitaji lolote, unasimama pale mbele ya Mungu, unasema Baba, mimi niko na ile ishara, ama token holder, niko na ile ishara na sasa niko na hitaji ya jambo hili kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Na unasimama hapo ukitarajia kwamba hilo jambo utalijitwalia kutokana na ile nafasi yako. Si maandiko yanasema ya kwamba mkikaa ndani yangu na maneno yangu yadumu ndani yenu, mkiomba chochote kwa jina langu mtapewa. Na hivyo ndivyo Sister Hattie alifanya. Alikuwa ndani ya Kristo, alikuwa ndani ya Kristo, alikuwa amezaliwa mara nyingine, alikuwa na Roho Mtakatifu, na kisha maneno yanakaa ndani yake. Ndio sababu wakati nabii alisimulia yale maneno ya msongareli wale kuchakulu masaa matatu, Sister Hattie akasema huo wote ni ukweli. Ni nini? Ni neno likiwa ndani yake, na yeye alikuwa ndani ya Kristo. Akaambiwa omba kile unataka, na ndipo watoto wake wakaokolewa. Tunahitaji nini wandugu? Tunahitaji kujua nafsi zetu nafasi zetu rather. Tunahitaji kila mmoja ajue nafasi yake kama mwaminio, ili aweze kutekeleza mamlaka ya mwaminio, ili aweze kutumia mamlaka ya mwaminio. Hii dunia hatutaishinda kwa akili zetu, sio kwa mali zetu, na sio kwa elimu ambayo tumepata kule shuleni ya kiulimwengu. Hii dunia na changamoto zake tutaishinda kwa njia ya imani kamilifu ndani yetu, mwaminio akitumia mamlaka yake kama mwaminio. Your position in Christ. Hiyo ndio itakusaidia kumshinda shetani. Acha tufungie hapo kwa sababu ya wakati, tutakuja kuendelea wiki ijayo Mungu akijalia. Ningetaka tuombe. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, Mungu wetu, mara nyingine tungetaka tutoe shukurani. Na tunatoa shukurani kwa sababu ya neno lako Bwana, ambalo linatuonyesha sisi ni akina nani, linaweka kila mwaminio mahali pake, nafungua macho yetu ya ufahamu tuweze kuona wito wetu, ni kwa nini umetuita Bwana, nafasi yetu Bwana na haki zetu ni gani katika ufalme. Ninaomba usaidie kila mmoja wetu Bwana, jambo hilo liweze kuwa dhahiri ndani yake, ili tuweze kuingia katika imani kamilifu na tuweze kutumia mamlaka makuu sana ambayo umetukirimia kuweza kuwa na ushindi katika maisha haya, kuwa na ushindi juu ya dhambi, juu ya anasa za ulimwengu huu, juu ya siasa, juu ya dini, juu ya maradhi, juu ya shinikizo ya kuingia katika muungano wa shetani. Juu ya haya mambo yote Bwana, hebu na mamlaka yako yatende kazi ndani ya kila mmoja wetu. Tusaidie tusiwe ni watu wa kuogopa na kujaa hofu, kwa sababu tunajua hofu ni shetani analeta. Lakini tuwe ni watu ambao wanasimama na ujasiri kwa sababu ya kuelewa nafasi yao ndani ya Kristo. Asante Baba, umuinue kila mmoja wetu na uweze kumsaidia Bwana. Mahali tumevunjika moyo uweze kutufariji. Mahali kuna unyonge Bwana uweze kutuinua kwa jina la Yesu Kristo. Asante Mungu, basi angalia hayo mahitaji yaliyo katika maisha yetu, uweze kumsaidia kila mmoja. Mungu wetu, pokea sifa na utukufu, maana tunaomba kwa imani kwa jina la Yesu Kristo. Amen.